Hujambo na karibu kwenye habari za Dira ya Light, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022. Karibu tukupashe kwenye habari za Dira ya Light. Mimi ni Brian Kipukel. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amefafanua kuhusu tofauti zake za muda mrefu na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rigathi alisema kwamba hana kinyongo na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akibainisha kuwa tofauti zake ni za kisiasa tu na wala sio za kibinafsi. Rigathi pia amesema ana urafiki wa chanda na pete na Bwana Uhuru, na hivyo basi shamra shamra za kisiasa zitakapokamilika watakutana ili wanywe chai na kukumbushana mazuri ya zamani. Tunasonga mbele ambapo mvutano umeibuka katika muungano wa Kenya Kwanza, huku wabunge wa UDA na Ford Kenya wakipigana vita vya maneno kuhusu ni nani anastahili kuwania useneta wa Bungoma katika uchaguzi mdogo ujao. Mwakilishi wa kike wa Bungoma Catherine Wambilianga alimrushia cheche za maneno mbunge wa Webuye Dan Wanyama kuhusu kauli yake kuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga ndiye mgombea wa Kenya Kwanza. Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amemsuta vikali gavana wa Nakuru Susan Kihika, akidai kuwa aliwateua watu wa familia yake na washirika wa karibu katika bunge la kaunti ya Nakuru. Ngunjiri alisema haikuwa sawa kwa Kihika kumteua dada yake mpwa na marafiki na kuwafungia nje wengine waliopigania chama cha UDA kwa udi na uvumba. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umemwonya Rais William Ruto kuhusu mpango unaodaiwa wa kuwatimua makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC waliojitenga na matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9. Kinara mwenza wa Azimio Kalonzo Musyoka anamtaka Rais Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza kumwondokea kunradhi naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera na makamishna wenzake Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Naam, sasa mtazamaji, tukamilishe kwenye habari za michezo ambapo mabingwa watetezi Real Madrid walisajili ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wenyeji Atletico Madrid katika mechi ya ligi kuu ya Uhispania La Liga iliyochezwa ugani Wanda Metropolitano usiku wa Jumapili Septemba 18. Ushindi huo ulirejesha Real Madrid kileleni mwa jedwali la La Liga na vilevile kuirejesha pengo la alama mbili kati yao na wasimu wa jadi Barcelona ambao walishikilia nafasi ya pili. Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la ziada ila kukuaga. Ningependa kukufahamisha wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwanzilishi wa idara akiwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha ni Felix Omari, naye mtazamaji ambaye ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipukel, kuwa na mchana mwema.